Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wapendwa wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa wa Mungu, niko sehemu pazuri sana siku ya leo, na nilitamani sana tuweze tuchangie neno ya Mungu kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa wa Mungu, jana tulijifunza neno ya kutuambia ya kwamba ushahara wa dhambi ni mauti. Ushahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiposoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inatuambia ya kwamba hatendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hanatenda dhambi tangu mwanzo. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu alizarauliwa, mwana wa Mungu alisulubiwa, Mungu alitoa mwanawe wa pekee kwa sababu yako na yangu. Sikia nikwambie, mpendo wa Mungu, okovu hii unayodharau, okovu hii unayokamata blage. Yesu Kristo alipigwa misumari, Yesu Kristo alizarauliwa, Yesu Kristo alimtemea mate kwa sababu ya wokovu iweze kukufikia, mpendo wa Mungu. Vrema, sikia nikuambie, sikia leo nataka kukuambia, kama unajua unampenda Yesu Kristo na kama unajua unampenda Yesu Kristo kwa hakika, maana kitabu cha Tito sura ya 1 mstari wa 16 Biblia inatuambia kwamba munakiri ya kwamba munamjua Mungu, bali matendo yenu haifai kabisa. Mtumishi wa Mungu, unanisikia? Yawezekana unamjua Mungu ndio, unampenda Mungu ndio, angalia matendo yako, matendo machafu sana. Sikia nikwambie, mshahara wa dhambi ni mauti, mpendo wa Mungu. Tushapoteza wabinti wengi, tushapoteza vijana wengi katika wokovu, lakini sikia leo nataka kufariji ni kutie moyo ya kwamba Mungu anakupenda sana, Mungu anakujali sana, mpendo wa Mungu. Unanisikia muda wa leo, mrudilie tena Mungu na Mungu atakurudilia. Murudilie tena Mungu. Penda sana Mungu. Kama unataka kuwa na amani katika maisha yako, kama unataka ubarikiwe, mpendo wa Mungu, mpende sana Mungu, mpende sana Mungu, mpendo wa Mungu, utapata amani. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikia nikuambia, mpendo wa Mungu, Ufunuo uko natuambia kwa semengo, tazama Yesu Kristo anakuja na zawadi zake. Mwenye kuzulumu azidi kuzulumu, mwenye mchafu azidi kuwa mchafu. Sikia nikwambie, mpendo wa Mungu, Yesu Kristo anakaribia kuja. Sikia nikwambie, mpendo wa Mungu, mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu Kristo anakaribia kuja. Jitayarishe sasa, mpendo wa Mungu, kumpokea Yesu Kristo. Sikia nikwambie, mpendo wa Mungu, kubali kuyaacha yote, kubali kukana dhambi, kubali kuacha maovu. Kama unataka kabisa Yesu Kristo uone mkono wake, uone ishara ya Mungu, uone kabisa miujiza ya Mungu. Kama unataka kuwa mtumishi mkubwa, heri kukana dhambi, heri kujitenga na maovu, heri kuacha mambo yote, mambo yote, mpendo wa Mungu. Sikia nikwambie, acha neno hili Mungu aweze kubariki. Acha neno hili, mpendo wa Mungu, Mungu aweze kubariki. Na pia nataka kuambia kwamba Yesu Kristo anasema hivi, kwa nini unamtenga? Yesu Kristo anasema hivi, kwa nini mpendo wa Mungu mnamuumiza Yesu Kristo? Kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu ya tabia yako mbaya, kwa sababu ya maovu yako mbaya. Sikia mpendo wa Mungu, haijalishi unasoma Biblia, haijalishi unatabiri, haijalishi unaambia watu wanaponya, lakini matendo yako ndio tunadili nayo. Matendo yako ni maovu, matendo yako ni mabaya. Yesu Kristo anasema siku ya leo, Yesu Kristo anasema siku ya leo, murudililie, maana mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni kifo. Ole wako mpendo wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, amena.